Ulimi wa binadamu umekuwa ukichukuliwa kama kiungo kisichopewa umuhimu kwa namna moja ama nyingine, hasa isipokuwa katika nyakati muhimu, ingawa kwa uhalisia ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Tunafahamu hatuwezi kuishi bila ubongo, moyo ama mapafu, lakini tunaweza kuishi bila ya kuwa na ulimi. Hii haimaanishi ya kuwa hatuna shida ya kuwa nao, la hasha, kwani kiungo hiki muhimu husaidia kutambua ladha ya chakula mdomoni. Ngoja nikupe kazi kadhaa za kiungo hiki ambacho watu wengi hawakizungumzii. Ulimi ndio kiungo au msuli pekee katika mwili wa binadamu ambao hufanya kazi bila kutegemea mfupa wowote. Ndiyo, kwa kitaalamu unaitwa muscular hydrostat. Ulimi unatajwa kama ndiyo nyumba ya neva za ladha katika mwili wa binadamu. Wataalamu wanasema inakadiriwa kuna neva 10,000 ndani ya mdomo wa mwanadamu, ambapo 8,000 huishi katika ulimi na 2,000 huishi katika maeneo mengine ya mdomo. Katika suala zima la ladha, ulimi ndiyo kiungo pekee katika mwili ambacho huweza kuhisi ladha na kutuma taarifa hiyo ya ladha katika ubongo. Kila ladha moja huwa na vibebeo 15 vya kubebea ishara za ladha hizo katika ubongo. Ulimi pia unatajwa kama msuli imara zaidi kuliko vyote katika mwili wa binadamu, lakini kwa wakati huo huo unatajwa kama msuli unaofanya kazi kwa haraka zaidi. Ulimi pia unatajwa kama msuli ambao unaweza kufanya kazi zake kwa urahisi zaidi, flexibility, kwani huweza kukichanganya chakula kwa urahisi, huku wakati mwingine ukitumika kusafirisha kinywa baada ya chakula. Lakini umeshawahi kujua ya kuwa ni 2 ya 3 ya ulimi ndiyo huonekana na 1 ya 3 iliyobakia haionekani? Ulimi husaidia sio tu katika utambuzi wa ladha, bali husaidia katika kuongea, kwani bila ulimi mtu hawezi kuumba maneno. Alama za ulimi za binadamu zinatajwa kuwa za kipekee kwa kila binadamu. Yaani, alama za ulimi za binadamu mmoja huwa hazifanani na binadamu mwingine yeyote yule. Ni kama vile zilivyo alama za vidole na ulimi ziko hivyo hivyo. Wanaume wanatajwa kuwa na ndimi ndefu zaidi kuliko wanawake kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za wanasayansi. Ulimi huwa na rangi ambazo hutafsiri mambo kadhaa. Rangi hizo ni kama rangi ya pink ambayo humaanisha mtu kuwa na afya njema, rangi nyeupe ambayo humaanisha kuna maambukizi ya fungus mdomoni, na ulimi ukiwa na rangi ya njano humaanisha ya kuwa mtu ana tatizo la tumbo ama homa. Ulimi mrefu wa binadamu uliowahi kurekodiwa ulikuwa na urefu wa inchi 3.97 wa Bwana Nick Stoeberl. Ulimi mpana uliowahi kupimwa ulikuwa ni wa inchi 3.1 wa Bwana Byron Schlenker. Ulimi mrefu wa mwanamke uliowahi kupimwa ulikuwa ni inchi 3.8 wa Chanel Tapper kutoka nchini Marekani. Haya ni machache tu ambayo nimekujuza kuhusu ulimi. Kama una mengine, si haba ukaongezea.